Ya ayuha rusulu, enyi mitume. Mitume wamehutubiwa hivyo. Ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu mina tayyibati wa amalu saliha, kuleni katika vyakula vizuri na mushibe mpate afya, mufanye amali njema, amali nzuri pia. Inni bima ta'maluna alimun, mimi ninajua mnayoyafanya. Kwa hiyo msinidanganye, msifikiri sifahamu, fanyeni vizuri. Waqala ta'ala, Allah huyo huyo pia amesema, kama hilo kawaambia mitume, ili jengine anawaambia waumini wa kawaida, mie na wewe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, vyakula viko vingi, lakini kuleni vile vilivyo vizuri katika riziki nilizokupeni. Chagueni kula chakula kizuri, chakula bora chenye manufaa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vyakula vizuri vizuri nilivyowaruzuku. Washkuru lillahi, mkeshakula mkashiba mkawa na afya, onyesheni shukurani kwa Allah, mshukuruni Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, kama kweli mko kwenye lile lengo mliloletewa duniani, kama mna dhamira ya kumwabudu Allah, basi ili ibada zenu azitake, kuleni vyakula vizuri. Na ukila ovyo ovyo tu vyakula sio vizuri, si halali, vya haramu, Allah hazikubali ibada zako, na wewe utakuwa si mtu mwenye shukurani, unakufuru. Kwa hiyo chagua chakula, ule chakula bora kizuri cha halali, halalan tayyiba, kama tulivyosoma kwenye aya ya 169 hapo juu. Thumma dhakara rajulan, aliposoma mtume mpaka hapo, alafu akamtaja mtu ash'atha aghbara, alimtaja mtu dhakara rajula, amemtaja mtu ash'atha aghbara, yani manywele yake matimtimu, hana nafasi ya kuchana nywele au kutrimu akazipunguza. Aghbara yani ana nongo, hana nafasi ya kuoga wala kufua nguo. Muumini huyu mtu wa ibada, lakini yutilu safara, ana business trips nyingi, anarefusha safari kutafuta riziki za Allah kwa njia ya biashara. Kamtaja mtu baada ya kusema mitume wameamrishwa wale vyakula bora, vyakula vyema, alafu wafanye ibada, na waumini wameamrishwa wale vyakula vizuri, alafu wafanye ibada. Sasa mtume akapiga mfano wa mtu, bila shaka waliopigiwa mfano watakuwa wanamfahamu huyo mtu. Hana nafasi ya kuoga, hana nafasi ya kufua, kwa sababu karefusha safari za biashara. Anachukua mzigo hapa anapeleka kule, kule katoka na mzigo kaleta huku, anatafuta pesa tu yeye. Mtu huyu mfanya biashara, biashara si jambo haramu, ni kitu cha halali kabisa. Ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, Allah amehalalisha biashara, kaharamisha riba, miamala ya riba hataki. Lakini huyu mtu mumin anayefanya biashara kazi ya halali, yamuddu yadaihi ila samai, hufikia pahali kwa haja zake akanyoosha mikono yake juu, anamuomba Allah, ya Rab, ya Rab, anasema ewe Mola, ewe Mola, nijalie kadha, nipatie kadha, nikinge na kadha. Yani anaomba. Mtu anafanya biashara, safari za halali, tafuta biashara, anafikia wakati akiwa na haja, anajua wa kuombwa ni Allah, ananyosha mikono kumuomba Allah. Lakini pamoja na kwamba anamuomba Allah, wa mat'amuhu haramun, chakula anachokula huyu mtu cha haramu. Wa mashrabuhu haramun, kinywaji anachokunywa huyu cha haramu. Wa malbasuhu haramun, nguo alizovaa za haramu.
Anaomba Allah, kala haramu, kanywa haramu, kavaa haramu. Fa anna yustajabu lidhalik, ataitikiwa vipi dua zake? Maana anafanya biashara halafu na yamini nyingi, utapeli unaingia ndani yake, anaghushi, anawadhulumu watu kidogo kidogo, anafanya kila makosa wanayofanya watu wa biashara, lakini ni Muislamu, ibada anafanya, hachungi kile anachotafuta, hichi ni haki yangu au si haki yangu, ni halali au si halali, hachungi, ndo kosa lake. Atajibiwaje maombi yake? Zitakubaliwaje ibada zake?